Jux ka improve kwa asilimia, yani Jux kwa mwaka huu ni kama kafanya rebranding, unaelewa? Yani kama amekuja kuipiga msasa brand yake ya Juma Jux, si ushaelewa? Aha, nao tunamzungumza ndani ya mwaka ka change, kafanya revolution kwenye muziki wake, nao ni international artist. Sasa hivi tunamhesabu kama wasanii wa kimataifa. Na ni
Kibwana kama kawaida bana, leo nimemcheki ndugu yangu El Mando, mkubwa wa hizi kazi. Kaka, inakuwaje?
Sawa sawa sawa, my brother Victor Maka, amna bana, mimi tena wewe ndugu yangu, amna mimi nawakaja ndugu yangu.
Kwema, lakini unawaka sana kaka. Ah, ukweli ndio huo bana. Hivi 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 Mando, pia ukiacha kwamba utangazaji unataka pia uwe umefocus, ufate ethics zake na nini, na kwenye dressing code pia lazima uzingatie pia.
Ni muhimu mzee, ni muhimu, sio hapa, sio kwamba kuzingatia dress code. Hakuna cha dressing code, ni kwamba kutafuta tu kuwa smart.
Appearance.
Unajua kusema kodi, kuzingatia kodi, kumechisha, kufanya nini, lakini hapa sisi tunachofanya hizo level, kwa sababu hatufanyi hivyo, tunatafuta tu kuwa smart, kuvaa kitu ambacho at least hata watu wakikuona, yes, wataona ah, okay, angalau unajua so hatuko kwenye hizo level.
Sure.
Yes, tunatafuta wafadhali tu.
Ni vile unavyowaambia wasanii kwamba bwana, jueni kuvaa, fanyeni hichi, inabidi unapokuwa unaambia pia na wewe walau fananie sasa.
Yeah, somehow mnatakiwa kufanania kwa sababu unapomwambia mtu kitu sio lazima actually, umeshanielewa? Sio lazima uwe, ndio maana unakuta hata darasani mwalimu anaweza akawa anamfundisha mtu anakuwa profesa, lakini yeye anabaki kuwa mwalimu. Mtu anakuwa engineer anatengeneza ndege, lakini yeye hana uwezo wa kupandisha nini ndege. Si umeshanielewa vizuri? Yes, hivyo ni sio lazima, lakini ukitaka kuwa lazima kufanania at least hata wakikuona unaona okay, si umeshaelewa? Yeah.
So far 2025 tunaelekea kuimaliza sasa hivi. Mambo mengi sana ambayo yametokea. Kabla sijazungumza kile ambacho kipo sasa hivi kwa maana kinachoendelea kati ya wananchi na wasanii, tukiache kwanza. So far mpaka hapa tulipofikia, ni wasanii gani ambao ukitaja watano bora kwa mwaka huu unaweza uka mention na nafasi zao kwako wewe utakuwa umefanya vizuri sana katika muziki wa Tanzania?
Ambao wamefanya vizuri wasanii watano.
Yeah, watano.
Mimi kwanza, msanii wa kwanza nikiacha unafiki na nini uzandiki, mimi nitaanza na Marioo.
Marioo.
Yes, hata ukiangalia kwenye in terms of numbers,
Yep.
ukienda even Spotify, alafu pia kafanya ngoma ambazo ni consistency mwaka mzima, hajabebwa na attention yoyote, hajabebwa na tukio lolote, bali mziki unazungumza. Na pia ndo msanii pekee Tanzania ambao kwa mwaka 2025 ngoma yake ina streams nyingi Spotify, Nairobi milioni 6. So mimi kiukweli na ngoma alizotoa kina Tete, Dunia, sui haha, mwaka mzima mimi wa kwanza kabisa ni Marioo.
Marioo.
Yaani Marioo lazima nimweke top. Haina unafiki hiyo brother. Msanii namba 2 ambayo ni fans surprise ni Juma Jux.
Yeah. Jux.
Jux ka improve kwa asilimia. Yaani Jux kwa mwaka huu ni kama kafanya rebranding, unaelewa? Yaani kama amekuja kuipiga msasa brand yake ya Juma Jux. Si ushaelewa?
Yeah.
Aha, nao tunamzungumza ndani ya mwaka ka change, kafanya revolution kwenye muziki wake, nao ni international artist. Sasa hivi tunamhesabu kama wasanii wa kimataifa na ni mwaka 2025.
Yeah.
Ukiangalia namba zilizotengeneza kwenye katoa EP, lakini pia alitupa surprise mimi kuanzia mwezi wa pili, mwezi wa kwanza wa pili alikuwa na monthly listener Spotify kama 200,000 mpaka 300,000.
Noma kweli.
Lakini baada ya ile harusi yake na nini akapanda mpaka 900,000.
Oh, best kabisa.
Unaelewa? Kama msanii wa pili baada ya Diamond, unaelewa? So mimi msanii wa pili kiukweli namweka Juma Jux.
Juma Jux.
Msanii wa tatu nitamweka Mbosso.
Mbosso.
Uongo mbaya, hakuna mtu anaweza kabisha hicho. Mbosso kafanya kazi kubwa kiukweli. EP yake ya Room number 3 ina miezi 5 sasa hivi, wote tunajua ametoa hit ya Bongo Flava ambayo tuna miaka karibia 3 hatujui kupata hit pure Bongo Flava.
Sure.
Watu wanielewe vizuri. Pure Achana na Komasava ambayo ina mixing ya mapiano na nini.
Bongo Flava.
Nazungumzia pure Bongo Flava ambayo ya mwisho ilikuwa Nakupenda Jay Melody kwangu mimi.
Single Again.
Ile ndio ilikuwa hit ya Bongo Flava ya mwisho before ya Power.
Ile Alikiba ilikuwa ni nyimbo gani ile? Inaitwa Utu. Ile Utu sio Bongo Flava?
Ile si Utu before hiyo, nahisi Utu ni baada ya Nakupenda nafikiri, au ni muda ule? Ipi imetoka ya mwanzo kati 2023 Nakupenda
2023 nadhani. Utu 2023. Yeah. Nakupenda nadhani mwaka ule ule zinakuwa zimefuatana fuatana
ule ule basi basi hize Utu, Mahaba zile za Alikiba zote mbili na ile ya Jay Melody zile kwangu mimi ndio ilikuwa Bongo Flava za mwisho kuwa hit song. Utu, Mahaba na Kupenda ya Jay Melody ilikuwa ni Bongo Flava pure hit song za mwisho before ya Mbosso Kuja na Power.
Labda na kina Salome nasiongezea kidogo.
Salome ya
Ya, nani Diamond nini? Nani nani Zuena.
Yeah, okay. Zuena, yes, na Zuena kidogo, yes.
Zuena matatizo.
Lakini Zuena ukitaja haijafika, haijapiki kama Power mzee. Yaani lazima tuzungumze uhalisia. Haijawahi kupiki hata yale yatapita, haijapiki kufika level ya Power.
Yatapita pia.
Power imefika, yes, in terms of hit song.
In terms of hits sasa.
Ushaelewa? Power mpaka mashuleni walimu wakawa wanatumia wimbo wa kufundishia darasani she. Madaktari wakawa wanatumia Power kuelimisha watu.
Kweli.
Kila kona watu wanatumia mbinu yoyote ile kuitumia Power. So mimi kiwa hata hizo utu na mahaba hazijai kupiki kama hii Power mzee.
Kweli.
Mshaelewa? Labda ngoma ambayo ilikuwa kubwa zaidi ambayo inaweza kulingana na hii Power ilikuwa Nakupenda ya Jay. Ile at least ile ulikuwa unaweza ukaizungumzia.
Jemelo.
Ile ilikuwa ngoma kubwa imesikizwa sana Uarabuni, Jay Melody kafanya show nyingi sana.
Sure.
Yeah, so kwangu mimi Mbosso namweka namba 3.
Namba 3. Namba 4.
Namba 4 Diamond.
Diamond.
No doubt. Diamond hajatoa hiti kubwa sana mwaka 2025 na inawezekana Komasava imempa shida sana kwa sababu unajua kila msanii anapotoa hiti huwa anatafuta namna ya kuifunika, na hata mimi najaribu kuwaza, nimemtaja Mbosso, najaribu kuwaza tu Mbosso atarudije kutoa ngoma ambayo itakuja kufunika Power.
Yeah.
Ushaelewa? Wasanii wengi even kina Wizkid kupitia Enses zinawasumbua sana.
Yeah.
So nahisi hata Diamond, ndio maana Diamond katoa ngoma nyingi sana.
Sana.
Down imejitahidi, Babu imejitahidi, ushaelewa? Zimejitahidi tahidi, zimefika Katam, zimeenda, ushaelewa?
Katamu zile sijui nani.
Yes. Amejitahidi, amefanya kazi. Kwamba hajafanya muziki, kafanya muziki kwa level kubwa, uongo mbaya Diamond still kwenye upande wa numbers still ameendelea ku maintain hata kama hajafanya vizuri.
Yeah, sure.
Ana maintain kwenye in terms of numbers, Spotify, YouTube, kila kona. Ukiacha na hiyo ukafanya tu show nyingi sana nje. Ushaelewa? Events kibao kimataifa na nini, ushaelewa? So mimi kiukweli mimi nitamweka Diamond kwenye upande wa muziki, ila nikija kwenye upande wa event kwamba nani kafanya ma event kaingia kwenye majukwaa makubwa, Diamond atakuwa top. Lakini ukija kwenye muziki, in terms of music, Diamond namweka namba 3.
Namba 4.
Mimi namba 4, namba 5, hawa naomba niwaweke wote sawa pamoja.
Namba 4 ndo Diamond eh? Namba 5 sorry.
Mimi nitamweka Zuchu, sawa? Nitamweka Zuchu, nitamweka Abby Chams, ushanielewa vizuri? Nitamweka Jay Melody, though Jay Melody mwishoni hapa baada ya collab na Diamond anahisi alipoa kidogo, yeye akaona ngoja niachane na vitu vya mitandaoni na nini, unaelewa vizuri?
Kweli.
Nitamweka huyo na nani mwingine ambao akafanya vizuri? Na nani na nani na nani?
Hujamtaja Harmonize, Nandy, Rayvanny.
Ya Harmonize, au niwaweke wote hapa. Harmonize nitamweka pale, hiyo namba 5.
Zuchu,
Zuchu nitamweka pale, Jay Melody nitamweka pale, Abby Chams nitamweka pale, Rayvanny nitamweka hapo.
Ya, na Harmonize hapo hapo.
Na Harmonize wote naweka namba 5. Kwa namba 5 litajaa wasanii wengi sana. Wamefanya muziki ambao ni standard, ambao haujatisha sana.
Ni
Rayvanny kwa mfano kabebwa na ngoma ya Oh Mama Tetema ambao of course imevunja rekodi kwenye terms of numbers, lakini ni ngoma ambayo hatuwezi kusema kama ni brand new, ni remix, sio brand new, ushaelewa?
Yeah, sure. Yeah, kweli.
Remix. Though Harmonize pia kafanya vizuri, ingawa sio standard ya Harmonize ambayo tunaifahamu. Kafanya vizuri, ila sio standard yake. Ukija kwa Abby Chams, kwa nini nimemweka pale? Ngoma yake ya Me Too imefika BET, imefanya vizuri, ndio maana nimemweka Harmonize pale. Zuchu album yake Peace and Money na baadhi ya collabo Amanda na ngoma nyingine zimefanya vizuri. Na nani mwingine nimemtaja? Jay Melody of course album yake ya Addiction, ushaelewa?
Noma sana.
Inoma sana, imefanya vizuri, ushaelewa vizuri.
Kali sana.
Nitaweka pale. Kwa hiyo kiukweli namba 5 naweza nikaweka wasanii wengi. Au mimi hapo ndo nakutajia wasanii ambao at least 2025.
Unajua ukimzungumzia Harmonize wa 2023 kushuka nyuma hapa, tunamzungumzia Harmonize mwingine sana. Yaani ni msanii ambaye akiachia album hata kama hazifanyi vizuri, lakini in terms of kuzungumziwa katika mziki wake ilikuwa ni katika level nyingine kabisa yani. Diamond the same. Diamond labda kwenye kuzungumzia kidogo ni case story mbili tu. Wanasema kwamba Harmonize mwaka huu ni kama ameshuka. Watu wakisema vile ni kweli?
Kwenye upande wa kimuziki
In terms of muziki.
siwezi kusema Harmonize ameshuka kwa sababu ana ngoma ambazo zimefanya vizuri, ila Harmonize hajafanya muziki kwa ile level ambayo alikuwa anaifanya. Unajua alikuwa na uwezo wa kutoa ngoma nyingi sana kwa mwaka na alikuwa anabebwa sana na album.
Zilikuwa zinambeba, lakini mwaka huu hajatoa album.
Yep.
Naamini ndio maana watu wanasema ameshuka. Lakini pia ukija kwenye upande wa shows, Harmonize hajafanya show nyingi kabisa, ma event mengi hajashiriki 2025, ndio maana watu wanaweza wakasema pia ameshuka.
Yeah, kweli.
Ushaelewa vizuri?
Yeah, kweli.
So vitu vingi ambavyo, lakini mimi naona standard ya Harmonize ya kufanya muziki iko pale pale. Ngoma kama Furaha, ushaelewa?
Yeah, kweli.
Ngoma kama Me Too, ushaelewa?
Me Too zile.
Away kafanya na Marioo, kafanya ngoma na Rayvanny ile inaitwaje, Sesema, Sensema ile.
Chemistry yao. Sema.
Yeah, so ame maintain. Of course ame maintain kwenye upande wa kimuziki. Ila ukija kwenye upande wa story kuzungumziwa, Harmonize ni mtu ambaye analijua game. Ushanielewa vizuri? Ameshalijua game, anajua kabisa. Unajua msanii ili aendelee kuonekana anafanya vizuri, pia lazima uendelee kuzungumziwa.
Yeah.
Umeshanielewa? Kama unafanya muziki hauzungumziwi, kwa mfano leo nimewataja Marioo, nakupa tu mfano. Nimemtaja Marioo, wasanii wamefanya vizuri. Mbosso, Juma Jux, hawa watatu tu. Naomba nikuulize wewe swali. Ukija kwenye kutengeneza stories zinazo trend, nani anaweza kumkuta Harmonize?
Wote hapana.
Hapana, eh? Lakini nani kafanya muziki vizuri?
Ni hao.
Hao wengine. Lakini Harmonize hajafanya muziki vizuri, lakini ana uwezo kutengeneza story akawafunika wote wale.
Yeah.
Sasa hiyo ndio ukubwa wa msanii. Na mimi nasemaga siku zote, msanii hapimwi kwa kuingia studio tu kutoa ngoma.
Yeah.
Msanii anapimwa kwa kutengeneza story nje ya muziki. Ndio kitu ambacho Harmonize ameweza kumaintain na ameweza kukaa. Ndio vitu ambavyo Diamond alikuwa anavifanya zamani. Umeshanielewa vizuri? Ana uwezo wa kutengeneza story nje ya muziki. Yaani hata asipotoa ngoma, mna uwezo wa kumzungumzia mwaka mzima.
Sawa.
Yeye tu anatengeneza story yake, anazungumziwa, anatengeneza story, anazungumziwa. Anaendelea kukaa kwenye market hata kama hajasipofanya mzuri. Kwa kitu kimoja ambacho Harmonize tunamtaja hajafanya vibaya sana, ameweza kumaintain kwenye create story.
Lakini hapo hapo kwenye create story, juzi alizungumza kwamba bwana, mimi katika mafanikio yangu asihusishwe Diamond kwenye ile story ya Majizo ile. Akazungumza maneno mengi sana ile.
Ndio hizo story ambazo nakwambia sasa.
Watu baadaye watu wakawa wanasema kuna watu bado kutoka ibuka wasemaji bwana Harmonize amefungiwa nje sijui na nilitolea maoni akasema mnapata faida gani katika ile hicho kitu Harmonize anachokifanya.
Yeah.
Kwa mfano ile kuzungumza kwamba Diamond asihusishwe. Is it fair kwa mtu kama mimi?
Yuko sahihi, unajua yuko sahihi kwa upande wake. Umeshaelewa? Mwisho wa siku mimi nilisema hivi, Harmonize na Diamond, sisi tunaona vitu vichache sana nje. Mimi naamini kuna vitu vingi sana ambao wao hawatuonyeshi, ambao wamefanyiana.
Wanavyo tu low key.
Umeshaelewa? Kwa namna Diamond alivyomtoa Harmonize from zero to hero, Harmonize hawezi kukataa, yani hawezi kumkataa Diamond vile maisha. Maisha. Maana yake kuna vitu behind na aliorodhesha baadhi.
Sasa.
Yeye anaamini Diamond ikasababisha mpaka lebo yake imekufa ya Konde Gang kwa sababu amemshawishi Anjella kumtoa, amemshawishi Ibra kumtoa, na of course Ibra akaeleza Anjella tumeona Zuchu kamchukua, sio anampa gari, sio nini, hajui imeisha wapi. So Harmonize anachozungumza na yuko sahihi kwa sababu anaamini na yeye anasema Diamond anapenda kuona maanguko lake. Ushaelewa? Diamond anapenda kuona anguko lake.
Kuna anguko la Harmonize.
Na ukiangalia mifano ambayo anaitoa, why Diamond amefanya hivyo? Is it fair? Wewe nikuulize, ni sawa?
Na je, ni
Kama kweli kafanya. Swali, kama sio fair, sasa ndio maana nikasema sina uhakika, lakini 50-50.
kama ni kweli sio fair. Lakini mimi na watu na uhakika.
Ibra alienda kwenye interview akazungumza.
Kweli.
Sio ushaelewa?
Na roho.
Anjella saliitwa Wasafi.
Kweli.
Anjella saliahidiwa gari na Zuchu, si ndio?
Nalipewa.
Alipewa gari na akaiziwa collab. Why? Kwa nini unasema huna uhakika? Why vile vitu vyote vinafanyika? Sio umeelewa? Why Anjella kaondoka Konde Gang, then tunaona Zuchu anampa Anjella gari. Why? Wakasema watampeleka hospitalini.
Msanii mwenzake.
Msanii mwenzake.
Mapenzi.
Ushanielewa vizuri? Sasa yeye Harmonize anachukulia kama msanii mwenzake. Anaona nyie ndio mmesababisha Anjella aondoke. Haya, ukija kwa Ibra. Ibra katangaza anaondoka. Ndio umeanza kupostiana na Diamond. Akaenda kwenye interview akaeleza Diamond kamsaidia kuondokana na mkataba na siri zilizopo Diamond alimpa wanasheria Ibra ili aruke viunzi vya kutokulipa hela, which is not fair bro.
Yeah.
Yaani mtu Ibra kama Harmonize alilipa, kwa nini Ibra asilipe? Sikasaidiwa. Uwekezaji Harmonize alikuwa anafanya free.
Yeah.
Why aondoke bila kulipa? Hata kama ingelipa 30,000 ni haki yake ya Harmonize. Sasa unapotengeneza mazingira yeye asipewe haki yake, tayari anakuwa kama adui.
Yeah.
Sasa why aendelee kuentertain? Ndio kitu ambacho anamaanisha Harmonize.
Okay.
Why niendelee kuentertain vitu ambavyo naona unanifanyia alafu mimi sipendi? Mbona mimi sikufanyii? Ndio kitu ambacho anamaanisha Harmonize kwa Diamond. Ndio maana akasema sitaki niwe natajwa kwake kwa sababu mimi ninachofanya yeye ananisababu, yani yeye anafanya vitu kuniangusha, kuniona naanguka, then nyinyi mnaendelea kumsifia mtu ambaye mimi ananiteketeza.
Okay, sawa.
Kwa hiyo mimi najaribu kueleza jamii uhalisia. Diamond ananifanyia 1 2 3 4. Kama ananifanyia 1 2 3 4, then wakati naondoka WCB nikamlipa hela. Kwa nini niendelee kutajwa tajwa tu? Yeye anaamini. Ndio maana nikasema kwa upande wake yuko sahihi. Yeye anaamini msaada ambao Diamond alimpa, aliulipa. Ukiondoa makato ambayo alikuwa anakatwa wakati anafanya kazi WCB, zile asilimia 60. Then wakati anaondoka tena akalipishwa milioni 600. Kwa naamini ule msaada wote ambao Diamond aliwekeza kwake ameshamli, yani msaada Diamond aliununua, yani Harmonize aliununua msaada.
Aliufali
So manake haukuwa msaada tena, bali ikawa biashara.
ilikuwa ni biashara.
Kwa kama ni biashara utamsifia. Yani wewe uende dukani ununue jezi, si ndio? Wewe ukampa mwenye duka hela. Wewe unatakiwa msifie, mwenye duka hongera sana ameleta jezi. Au ni win-win situation?
Ni win-win situation.
Win-win situation ndio anachomaanisha Harmonize.
Okay, sawa.
Kama nilimlipa hela na nilikuwa namlipa hela wakati niko Wasafi, then why mnamsifia kwamba kanitoa na wakati hii ni biashara? Kapata hela na mimi yeye kafaidika na mimi nifaidika.
So far unaunga mkono kwamba aendelee kushikilia anachokiamini Harmonize. Au
Kwa sababu kwa reason zake namuunga mkono.
Okay.
Yeah. Kama mtu hataki kutajwa, why unamtaja? Na yeye kaeleza, ndio maana nikwambia hivi. Kwa vitu ambavyo vinaendelea kuna vitu vingi viko behind. Though Diamond hata kama ushanielewa, ndio maana nikupa mfano jezi. Jezi kama ulinunua duka fulani, hata kama uende wapi utakumbuka tu hii jezi nilinunuaga Sinza sehemu fulani. Uongo?
Bas, kweli.
Hata kama ulitoa hela, ila huwezi kusahau lile duka.
Kweli. Sure.
Ndio nakuja kwa Harmonize. Diamond hata afanye nini kwenye maisha yake, Diamond ameshagongelea muhuri. Ndi. Hata afanye nini, Diamond hawezi kuachwa kutajwa kwenye jina lake. Basi kama anataka kufunga, atafunga watu wangapi?
Yeah, kweli.
Atawashtaki watu wangapi? Kwa sababu ndio uhalisia.
Yeah, kweli.
Umeshaelewa? Lakini kwa upande mwingine tuache kuentertain. Kama Harmonize anaeleza zile sababu zake, tusi entertain. Yaani tuangalie kama mshikaji mwenyewe anaumia. So mimi siwezi kusaidia msanii, nafanya biashara. Namsaidia msanii na mimi nije nipate hela kupitia hii lebo, lebo inufaishe. Lakini kuna mtu anataka mimi nisipate hela kupitia lebo yangu. Yeye anaamini Diamond kamchukua Ibra, amini sio kutoka kamchukua, kamtoa.
Kamtoa kwenye lebo, biashara yake.
Yes. Angela kamtoa kwenye, yes.
Kwenye biashara yake.
Ina maana Harmonize hajanufaika chochote na hela alizowekeza kwa hawa watu. Na anaamini mtu aliyosababisha yes asinufaike nani? Ni Diamond. Ndio maana
Lakini huyu Harmonize kuna kipindi anakuwa anaomba peace kwa Diamond. Kwa nini inakuwa kuna kipindi anaomba afu baadaye inakufa ghafla? Kuna nini unachokiona? Kuna dramas ambazo zinazungumza kama ukasema.
sometime mimi huwa naona drama. Kuna vitu anazungumza unamuona kabisa kweli. Ushanielewa? Mwamba anazungumza uhalisia. Lakini kuna muda unajua mbona kama drama wanatutengenezea. Si ushanielewa? Kwa mfano before ya haya kuzungumza, yeye alisema kabisa alipata ajali ya gari sio alivyo usiku. Mtu wa kwanza kumpigia simu alikuwa nani?
Mondi.
Si Diamond kasema. Na ni juzi mwaka 2025 sio 24, 2025 25 hii.
Majuzi tu huu mwaka.
Si ushaelewa? Ndio maana sometimes unaona haya madrama drama haya. Ndio maana anasema sometimes hawa wanajaribu ku take attention, wafanye biashara. Sometimes hii ni biashara unajua. Yetu yeye tunakuja kwenye jicho hili lingine ambalo nimezungumza, alafu hili jicho lingine la kibiashara. Anasema kapata ajali. Mtu wa kwanza kumpigia ni nani? Diamond ili ampe msaada, si ndio? Na yeye alieleza na akapiga simu labda akasaidiwa. Umeshaelewa vizuri? Then ukija huku public unasema sitaki kutajwa, hana msaada kwako. So sometimes unakuja unaona au ni biashara. Wameenda kwenye iftari, yani mkono wakakutana, wakasalimiana, wakacheka.
Mkono ile yana huko na pozi zinahusika.
Wakisha toka pale vitu vingine vinaenda. Tuko Trace wakakutana, wakawa wanacheka. Wenyewe ni mimi mwenyewe nilikuwepo Trace Zanzibar.
Uliona ile
Yes. Wakawa wanacheka, wanafanya nini? Then wakija huku public, sitaki kutajwa, sitaki nini. Ndio maana nasema ukiangalia kwenye vision mbili, ya kwanza ile ambayo nimekuelezea, ya Harmonize yuko sahihi na anachozungumza akitoa sababu zake yuko sahihi.
sitaki
Umeshaelewa? Ingawa hawezi kumkwepa Diamond.
biashara.
Then unakuja kwenye upande wa pili, naona ni drama.
Unaona
Ndio maana Diamond haongei chochote.
haraka haraka
Labda anaona ya madrama mdogo wangu, unajua zile.
kweli.
Haongei kwa sababu Diamond hajawahi kuhusishwa na mtu kwenye hivi vitu asizungumze.
Okay.
Na Mbosso juzi katema nyongo. Tena issue ya collab ngoma moja tu.
Manyongo sana. Nzito sana.
Lakini Harmonize anaongeaga maudumbo mengi, vitu vingi vibaya ambavyo vinachafua jina lake, lakini mshikaji wala.
Anavunga tu.
Sasa mtu au ni drama zinatengenezwa.
Au Diamond anaogopa akizungumza atatifua zaidi, labda kuna vitu vingi harmonize anavifahamu. So sometimes sisi wenyewe tunabaki njia panda. Watu pekee wakuja kumaliza hiki ni siku Diamond akijibu.
Akijibu tutaona ule upande wa pili.
Yaani hapo ndo siku Diamond akiongea kuhusu harmonize, inawezekana tutakuja kujua. Na inawezekana harmonize Diamond kaweka tu kama silaha kwamba huyu kuna siku huyu mtoto huyu tamfungukia, ndamtemea nyongo, inawezekana kaibakisha kama silaha yake pekee.
Tuiombee siku. Sawa. Nakubali.
Yeah.
Tumalize kwa mwaka 2025 kwa kuzungumzia hili kwanza kabla tujakunywa na mengine. Kuna ile ambalo watu wanafananisha sana na watu walikuwa juzi nimeona kwenye baadhi ya pages tofauti tofauti za masuala ya sanaa ya muziki na nini, wanajaribu kuwashindanisha Mbosso na Marioo in terms of kufanya vizuri kwa mwaka 2025 katika muziki. Kwanza ni power na mahiti ya Marioo yale. Kwanza kufananishwa watu ni sahihi, na unadhani yupi ambaye ana deserve hata kutolewa tuzo leo alibebe hapa?
Sahihi, na mimi nilipenda kinoma. Mimi kwa upande wangu I was so excited.
Yep.
Kwa sababu gani? Mimi naamini Diamond na Alikiba kwenye hii game ni Mbosso na Marioo.
Mbosso na Marioo.
Diamond na Alikiba wapi? Version, ile version ya Diamond na Alikiba. Hii hapa ya Mbosso na Marioo. Kwanza wote wanyama yani.
Wanyama sasa.
Wote wakali.
Taki kushinda.
Sumishenielewa vizuri? Yo, yani kwa kweli nilivyoona nimesema si achokonoe hata Marioo kidogo, Mbosso ajibu.
Bishane.
Mbona mnatuangusha? Listen, in positive way, in positive way.
Keki yenu hii hapa.
Not in negative way. Tusiongelee tu in negative way.
Yeah, sure.
Tuongelee in positive way, impact yake itakavyokuwa.
Yep.
Unaona Diamond na Alikiba impact yao ilivyokuwa.
Noma.
Wamefanya biashara hawajafanya biashara?
Miaka mingi sana.
Ndio wasanii wenye brandi kubwa Afrika Mashariki. Hajawahi kutokea. Sasa vuta picha leo tunaingia tunawatengeneza Diamond na Alikiba wengine ambao ni Marioo na nani?
Hawa nao.
Mbosso. Kwanza wanafanana kila kitu.
Newcomer.
Mbosso sijamweka namba 1 kwa sababu Mbosso mziki ana miezi 5 tu kutoka JP. Una muda alisimama.
Alikuwa
Toa collab tu kina Darasa kina nani. Huyu Marioo hajasimama non-stop mwaka mzima.
mwaka mzima.
Toka aanze mziki hajawahi kusimama.
Kweli.
So mwisho leo Mbosso angekuwa amefanya consistency ndani ya mwaka mzima, mimi ningemtaja Mbosso. Even hata ukienda in terms of numbers, Marioo yuko juu ya Mbosso.
Okay.
Hilo tusahau. Leo nimependa tu kitu moja, Mbosso amefikisha views bilioni 1 YouTube.
Oh.
Yeah, not bad. Lakini ukienda kwenye Spotify, Marioo ana 400,000, Mbosso ana 300,000. Na ukienda kwenye nyimbo zilizotazamwa zaidi, Marioo ana milioni 6 Nairobi, Mbosso ana milioni 3.5 power. Mwisho leo vizuri. So kiukweli mimi nilifurahi sana nilivyoona mashabiki wanajaribu kutengeneza hii, kwa sababu nikwambie kitu moja. Lazima ifike muda ule ufalme wa Diamond na Alikiba tutoe. Sio kwa ubaya, tutengeneze wengine. Mwisho leo hatuwezi kutengeneza wengine kama hawawezi kuwa na ushindani. Kwanza lazima washindane kwenye kazi zao. Then maisha mengine yaendelee.
Sawa.
So mimi kiukweli katika kitu nasubiri kukiona ni ushindani wa Mbosso na Marioo. Wanafanana kwenye kila kitu brother.
Okay.
Kila kitu alichonacho Mbosso anacho Marioo. Ingawa uandishi labda siwezi kusema wanatofautiana, hata sound siwezi kusema zinatofautiana. Mimi naamini wanafanana vitu vingi zaidi ya tofauti.
Sawa.
Kwa maana naamini kabisa ikitengenezwa ushindani wa faida kibiashara, kimuziki, Mbosso na Marioo, brother, hatutakuja kuwazungumzia tena Diamond na Alikiba kwa sababu hawa wako kwenye prime. Unaelewa? Wapo kwenye prime yao. Alafu wote wakali kinoma.
Noma sana.
Ukimgusa Marioo, ye.
Tatizo.
Ukija kwa Mbosso mama we, yani ndio usizungumze kabisa. So kiukweli mimi nasubiri sana kuiona hiyo. Yeah.
Kwa upendeleo, ni wasanii gani ambao unawaona mwakani wakipewa sikio watakafanya vizuri sana, hata watatu tu? Changa.
Wachanga. Hivi Abby Chams mchanga?
Hapana.
Eh?
Nadhani sasa hivi yule tumtoe yule.
Tumtoe kwenye uchanga eh? Nimemwona binti yule wa Chief Goodlive. Yule ana kitu yule.
Pipi Jojo yule?
Yes, yule ana kitu.
Unamuona mbali yule?
Ana kitu. Yeah. Unajua kwa nini niseme ana kitu? Ukiondoa ile cheche, inaitwa chacha, si chakacha ngoma yeye chakacha eh?
Chakacha yule. Chakacha lile.
Chakacha ile ngoma. Ukitoa ile ngoma, njoo kwenye With You akiwa na Chidi Benz na Country Wizzy. Pale mimi ndo nilimnyanyulia yule binti mikono nikasema, ish. Trust me brother, amekutana na magiant. Amekutana na wakali wana hip hop, mkale trap, mkale wa hip hop. Then yule binti kapenya katikati.
Noma.
Trust me, hajatia unyonge kwenye ile ngoma. Yule binti na waza collab zijazo itakuwaje? Yaani yule ndio binti ambayo mimi kiukweli hakuna uswahili.
Mwakani.
Yaani lazima tukubali. Unajua hao wengine Nandy, si Zuchu, tukubali. Kuna uswahili mwingi sana.
Yule binti naona kama hata yule chief nani yule hata tia Uswahili, kale ka binti kana talent.
Chief Goodlive.
Uswahili mwingine ni mambo ya mahusiano. Shell mara Zuchu Diamond, Zuchu mara husishwa na mahusiano, hawezi kufocus na muziki. Nandy mara ndoa, mara Billnass, kufocus na muziki ngumu. Lakini yule binti kama kweli Chief Goodlive yupo kwa ajili ya kumsaidia yule binti, kama yuko hivi anamsaidia, trust me, yule atakuja kuwafunika vibaya wasanii.
Hivi.
Angalia namba zinazotengeneza.
Noma.
Uone, nikuulize swali, namba anazotengeneza na nini yule binti?
Na.
Wewe unahisi kwa nini atengeneza hizo namba? Maana yake ni kwamba watu wanamfuatilia brother. Mimi kuna siku nimepita kwenye page yake ya Instagram, nikaangalia likes anazopata, comment anazopata, views anazopata Instagram tu. No joke bro.
Anafuatiliwa sana.
Ukienda YouTube ngoma zake zinavyotengeneza numbers. Sorry. Bro, no a joke, kwa umri wake na ndo mwaka wa kwanza na ndo ngoma ya pili, sio ana EP sio ni nini. Brother, yule ni binti wa kwanza ambaye mimi kiukweli namuona atakuja kuwa mkali.
Sio poa. Wa kiume
Wa kiume,
mwakani.
wa kiume, ngoja nataka nikwambie kitu moja.
Tumwangalie sana.
Mimi sasa hivi Jay Melody nani wale ninawatoa. Kuna mshikaji anaitwa Toxic.
Toxic. Toxic Fuvo.
Sawa? Nahisi yule. Kuna mshikaji mwingine anaitwa Treasure, eh? Treasure.
Ah, yeah.
Anaitwa nani?
Treza.
Treasure, eh? Treasure yule.
Yeah.
Nasikia sio anatafutwa na WCB, sio kasainiwa, I don't know.
Ana R&B fulani hivi.
Yule mshikaji. Then mshikaji mwingine Aslam.
Asla.
Anaitwa Aslam, eh? Yes. Trust me my brother. Yaani tuache unafiki. Kama wengine watu watanisaidia.
Somebody Kondela pia nimeona yule vipi yule? Yule.
Yupi?
Kondela nimeona kwenye chati za Audiomack ameshika namba 6 mwaka 2025 eh. Kondela eh.
Okay. Okay, sawa. Mimi nimekutajia tu hao. Watu wengine watanisaidia wengine.
Awe.
So wale wengine ambao sijasema hawafai ni wakali pia, lakini nimekutajia.
Yeah. Kwa sikio lako ambao umesikia wewe.
Yes, Treasure ule ni mkali brother.
Noma.
Aslam ni mkali brother.
Asla. Aha.
Pipi Jojo ni mkali brother. Nimetaja nani mwingine?
Zani ndio wao.
Nimetaja hawa.
Wao.
Mimi kiukweli na Toxic, yeah, na Toxic.
Na Toxic.
Na Toxic. Mimi kiukweli kuna dogo moja nimemsahau bwana.
Yeah.
Chali moja nimemsahau. Anyway, kuna jamaa mmoja kama sio wawili nimewasahau majina yao. Lakini wale ni wakali.
Wale ni wakali.
Yule Aslam yule. Hey.
Noma kabisa.